Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.
Ibrahim Mafia has made his way into the ring all the way from Tanzania. And before we kick off the fight, I'm going to ask everyone that is around here to stand up for the national anthems of the two countries. Ningeomba kila mmoja wetu aliyopo katika ukumbi huu aweze kusimama kwa ajili ya kutoa heshima wakati nyimbo za taifa za Ghana pamoja na Tanzania zikiwa zinaimbwa. Na sasa tutaenda moja kwa moja kuanza na mwimbo wa taifa wa Ghana. Tukae kwa heshima, tusimame kwa heshima hiyo. And now starting off with the boxer all the way from Ghana, wearing the colors of his country. This is none other than Enoch Tettey Tettey. He stands at the orthodox stance. He has fought 12 times. This man has won 11 times. This man has never lost a bout. He has drawn only once and is still looking for a new KO. And now, his opponent across the ring. He needs no introduction. Coming from Makorora, Tanzania, Tanga. This man stance is orthodox. He has fought 11 times. This kid has won 10 times. He has never lost. He has only one draw. And 7 times his name has come up from a knockout. Make some noise from none other than Ibrahim Iron Mike Mafia. Now let's hear a word from the referee.
Tunarekebishana. Umeona? Nimeona ndani. Nisije nikakabwa bure. Unaona huyu ndo anamalizia mambo yake.
Okay, now serious business is about to begin. Seconds out of the ring, we are going to round number 1.
Namba ya Airtel.
Bwana, ni fight ya aina yake, raundi ya kwanza, fight ya mkanda wa WBC Africa.
Hapana, na Voda.
Ni fight ambayo inakutanisha mabondia kutoka nchi mbili tofauti, nikiwa namaanisha Ibrahim Mafia kutoka Tanzania dhidi ya Enoch Tettey kutoka nchini Ghana.
Na Airtel. Njoo basi, njoo basi WhatsApp alafu nani tuko mwenyewe tutaongea.
Nikupitishe katika rekodi za mabondia hawa. Nianze na bondia kutoka nchini Ghana Enoch Tettey ili tuweze kupata maoni yake ama tuweze kupata rekodi yake. Kumradhi, tupate rekodi yake ambapo amecheza mapambano 12, ameshinda 11, 9 ameshinda kwa KO, hajawahi kupigwa, ana sare moja, ana nyota mbili. Lakini bondia huyu ni bondia namba 165 kidunia kati ya mabondia 1355, lakini pia ni bondia namba 3 nchini kwa Ghana kati ya mabondia 30. Ni kijana mwenye umri wa miaka 23. Pambano lake la kwanza ilikuwa tarehe 9 mwezi wa 4 2021 ambapo alicheza na Billy Kwae ambapo alishinda kwa TKO. 2021 mwezi wa 4 tarehe 17 akampiga tena kwa TKO Godwin Kofia pia, na tarehe 4 mwezi wa 9 2021 akashinda tena kwa TKO dhidi ya Robert Nuno. Lakini tarehe 4 mwezi wa 12 2021 akampiga Eric Tete, lakini pia tarehe 6 mwezi wa 3 2022 akashinda kwa KO dhidi ya Edward Kambasa. Tarehe 2 mwezi wa 4 2022 akampiga Hope Mawuli kwa KO, lakini pia tarehe 1 mwezi wa 10 2022 akashinda kwa unanimous decision dhidi ya David Tagoe.
Bana bana.
Tarehe 6 mwezi wa 5 2023 alimtandika kwa unanimous decision of Tete, na tarehe 19 mwezi wa 8 2023 akashinda kwa TKO dhidi ya Edward Kambasa. Tarehe 22 2023 mwezi wa 12 akamshinda Emmanuel Kwate kwa pointi, lakini pia akatoka sare dhidi ya Samuel Matei Larea tarehe 4 mwezi wa pili 2024, lakini pia akaja akamtandika Raymond Komei tarehe 13 mwezi wa 4 2024. Hii ni tarehe 5 mwezi wa 10 2024 anacheza na Ibrahim Mafia kutoka Tanga Makorola, na nitakupitisha pia kwa upande wa Ibrahim Mafia walau kwa uchache na yeye pia aweze kumfahamu. Ni bondia mwenye nyota 3, anachezea Super Bantam, bondia namba 34 duniani kati ya mabondia 1355, bondia namba 1 kwa uzito wake nchini Tanzania Katika mabondia 53. Ana miaka 22, amezidiwa mwaka mmoja tu na Enoch Tettey kutoka kule nchini Ghana. Lakini pia vile vile pambano la kwanza tarehe 31 mwezi wa kwanza 2020 alimpiga Yunus Juma kwa unanimous decision, lakini pia tarehe 1 mwezi wa 3 2020 akampiga Amini Abdul Amini kwa unanimous decision. Tarehe 22 mwezi wa 7 2021 akashinda kwa unanimous decision dhidi ya Hassan Ngonyani. Juma Fundi akapigwa na Ibrahim Mafia tarehe 1 mwezi wa kwanza 2021. Naweka kituo hapo, nitaendelea kukupa rekodi zaidi kwa Juma Fundi baadaye tutaendelea tena katika mapambano ambayo ameshinda Juma Choki. Fight imeanza, wote wanapigana, lakini pia
Then the time for one, remember that is
Enoch Tettey gadi juu gadi kibanda.
Yeah, fight imeanza vizuri.
corner is Ibrahim Mafia wearing his white and cyan lines of Tanzanian flag, while in the blue corner is Isaka Ngombainzi, all the way from Ghana, aka Schoolboy, wearing the colors of his country.
Kila bondia ameanza kwa kasi hali ya juu. Pia nimeona kwa sababu raundi ya kwanza, ngoja tuone raundi ya pili itakuwaje, kwa sababu maboksa wote wanaonekana wanapigana, wamejiandaa vizuri pia, kila maboksa wana nguvu. Ngoja tuangalie raundi ya pili itakuwaje.
Kumbuka kwamba tuko live hapa kupitia Crown Media, Crown TV katika channel namba 115 kupitia kisimbuzi cha Azam TV kwa wale wanaopenda mapishi, lakini vile vile katika Azam Max.
Sawa, ilikuwa ni tarehe 26 mwezi wa pili 2023. Ismail K Ibrahim alipigwa kwa KO na Ibrahim Mafia tarehe 23 mwezi wa 4 2023.
Napenda utambua uwepo wa Kabwe Dust, lakini vile vile Mr.
Mbaraka Ramadhani Ali alipigwa kwa KO na Ibrahim Mafia.
Mwasimba sio mwingine bali Handsome Boy Dully Sykes.
Pia Ibrahim Mafia alimtandika Saidi Abasi tarehe 29 mwezi wa 9 2023.
Vile vile tuko naye Irene Uwoya akiwa naye pamoja na Auntie yake.
KO nyingine ilimuhusu Albert Kimaria kutoka kwa Ibrahim Mafia tarehe 27 mwezi wa kwanza 2024.
Second round of the ring, second round of the ring, we're going to round number 2.
Sabelo Ngebinyana wakatoka sare na Ibrahim Mafia tarehe 9 mwezi wa 3 2024. Khalil Ramadhani akapigwa kwa TKO tarehe 14 mwezi wa 6 2024. Prasitsak Fraprom kutoka kule barani Asia pia akatandikwa kwa KO tarehe 10 mwezi wa 8 2024. Leo tarehe 5 mwezi wa 10 2024, Enoch Tettey dhidi ya Ibrahim Mafia kutoka Tanga Makorora, kijana mwenye umri wa miaka 22. Raundi ya pili, mkanda ni WBC Africa, mkanda ambao mara ya mwisho mtu ambaye aliubeba Mtanzania alikuwa ni Fadhili Majia Kiepenyani, ambapo alimtandika Bongani Masangu na ilikuwa pale Sabasaba PTA, lakini pia mkanda huu aliukosa kosa pia Ibrahim Mafia alipocheza na Sabelo Ngebinyana wakatoka sare na mkanda ukarudi. Leo tunashuhudia tena mkanda umekuja.
Usisahau Majia aliupambania tena Mbeya na Sabelo akaupata.
Haya, alimpiga Bongani kutoka Afrika Kusini, pia alimpiga Sabelo tena Mbeya katika ngumi imenyoka na pia akautetea tena.
Yeah, kutoka Afrika Kusini.
Ibrahim Mafia hii mara pili anaopigania, mara ya kwanza ilikuwa ni sare dhidi ya Sabelo huyo huyo.
Fight imekuwa nzuri kwa maboksa wote wawili, sababu maboksa wote wawili wanaonekana wana hamu ya kupigana, wanapigana kweli kweli.
Yes.
So fight nzuri pia. Pia huyu Enoch Tettey kidogo amekuwa na kimo kirefu, lakini Ibrahim Mafia kimo chake bado hakijamtishi. Naona Ibrahim Mafia anaingia ndani zaidi, tunamwona anazidi kucheza mchezo wake ule wa kupigana. Kwa hiyo ni huyu Enoch Tettey awe makini sana kwa huu mchezo wa kubishana mashambulizi, kwa sababu Ibrahim Mafia yuko vizuri sana kwenye weka tuweke, ile piga ni kupige. Ibrahim Mafia yuko vizuri sana, kwa hiyo tutegemee ni mchezo mzuri na ni mchezo huu kwamba chochote kinaweza kutokea, kwa sababu maboksa wote wanaonesha kwamba wanapigana, yani kwamba ukifanya mistake unakutana na chuma unarara. Na naona Ibrahim Mafia ameweza kuona mpinzani wake wapi ana mapungufu, naona anafanyia kazi kwamba game ni tough, weka tuweke.
Leila, kwa namna ambavyo mchezo unaenda ni 50-50. Mafia anashambulia Ibrahim, Enoch Tettey anashambulia, lakini wote naona kama wanatafutana.
Of course wote wanatafutana, alafu Mtete kakubali kufuata mchezo wa Ibrahim Mafia.
Yeah.
Ibrahim Mafia anapenda kubishana. Ibrahim Mafia kichwa chake kiko vizuri. Kwa hiyo unaweza ukapiga ukashindana, utachoka wewe.
Tachukua, yeah.
Kwa hiyo huyu Mtete asipokaa makini KO inamuhusu. Oh, huyu
Knockout Ibrahim anaenda pale.
Ibrahim anashambulia,
wow, wow, wow.
Safi Ibrahim Mafia anashambulia ngumi nyingi sana.
Ibrahim anakaribia kumaliza, akifanya vizuri raundi hii anaweza akafanya mambo.
Anafanya vizuri Ibrahim Mafia pale, anazidi kumkaba opponent wake.
Wow.
Enoch Tettey yupo kwenye hatari.
Enoch Tettey amekubali, amewekwa kwenye kona.
Enoch Tettey yupo kwenye hatari pale. Naona kwenye jicho lake la upande wa kulia tayari lishakuwa na damage.
Enoch Tettey amekubali, ndio Ibrahim amemweka katika kizimba. Enoch Tettey ameamua bora ashike ili aweze kuhakikisha kwamba anapata nafasi ya kupumua. Jab na light nyingi zimetua katika uso wa Enoch Tettey. Enoch Tettey amekutana na Ibrahim Mafia, bondia ambaye hajawahi kupoteza.
Yeah.
Zaidi ya kuweza tu kupata sare.
Kocha wangu ana usemi mmoja, kocha Kwame Nkrumah kutoka uwanja wa Kivita anakuambia, mwanangu, tunaenda pale patashika nguo kuchanika, lakini pia tunaweka gunzi. Ibrahim Mafia ameweka gunzi, ameamua kukanyaga kweli.
Ndio
Kwa hiyo hapo Tettey akae vizuri. Huo ndio mchezo wa Mafia anaoupenda bwana.
mapema tu, mapema tu
Yeah.
Ukijichanganya unalala.
Enoch Tettey anaonekana kama anaanza kuchoka mapema.
Ameingia kwenye mfumo wa Ibrahim Mafia ni anapenda sana mfumo wake wa kupigana na yuko very strong, pia ana nguvu, pia ana counter za hatari kwamba Enoch Tettey kwamba ashaanza kuzifeel zile panchi za Ibrahim Class, ndio maana unamwona kwamba anaanza kulegea, na Ibrahim Mafia anazidi kushambulia, anazidi kumkaba na
End of round number 2.
kumweka kwenye nafasi, kumsogeza kwenye kona.
Remember that this fight is of 8, I mean 10 rounds. The title belt is on the line. This is the WBC Africa Bantamweight
Belt. Fighting out of the blue corner, it's none other than Enoch Tettey Tettey, all the way from Ghana, fighting against Ibrahim Mafia from Tanzania, wearing his white trunks and the colors of the flag of Tanzania on the sides. This night has been hosted by none other than Mafia Boxing Promotions. We're telling you it's knockout ya mama. Napenda kutambua uwepo wa Mrs. Zayumba, mama mwenyewe ambaye ndio wa Dhahabu Cosmetics, tuko naye hapa. Mzee mwenzangu Abdu Kiba, lakini vile vile tuko naye sio mwingine bali ni Kijo, na bila kusahau Musa Saidi from Azam TV pamoja na Dully Sykes. Wasaidizi nje ya ulingo, seconds out of the ring, we are headed to round number 3.
Round namba 3, nimetazama kona Ibrahim Mafia Tipo anataka mchezo uishe mapema, anataka mahesabu afunge mapema, lakini pia Enoch Tettey kuna mawili matatu ameyapata kutoka kwenye kona yake, na nimeona wamempaka mafuta lengo kwamba vitasa vingi vinavyoingia ama ngumi nyingi ama panchi nyingi zinazoingia katika uso wake basi zisiweze kumsababishia madhara makubwa, ikafika kipindi mpaka zikamchana.
Naam. Ya. Viteleze.
Ibra anamkatia
Yeah.
Hatari sana.
ringi, ana bobi, anatembea, ana slide vizuri na ana uwezo hata wa kutoka katika pale alipo, na ukimtazama vizuri Tettey anatafuta sehemu ili aweze kupumua hata kwa kushika, hata kwa kuinama pia. Yes. Jabu ya Enoch Tettey ametua vizuri. Anataka kufungua gadi, anataka kufungua gadi Ibrahim Mafia. Ibrahim Mafia anatembea, anatembea, kamba zimemlinda sawa.
Oh,
Yes. Ibrahim Mafia
Nafikiri ameteleza,
Ibrahim Mafia yuko kwenye hatari
amekuja kukutana na
amejikwaa.
pale.
surprise ya aina yake. Tettey amebadilika katika raundi hii, anataka kuonesha kile ambacho alichokuwa nacho.
Yeah.
Anataka kumuonesha kwamba yeye ni champion kutoka nchini Ghana. Ibrahim Mafia alikuwa akitembea, lakini sasa kama amemwekea kigingi hivi, amemdhibiti ili asiweze kutembea.
Yeah, game bado tough na game kali kwa maboksa wote wawili, kwamba hawataki masiala, kwamba wanatumia wapi ulipofanya makosa na ndo wanatumia chance hiyo hiyo, kwamba Enoch Tettey ana ngumi za kustukiza, kwamba anapiga counter zile zisizoonekana. Kwa hiyo Ibrahim Mafia anabidi awe na ulinzi wa hali ya juu, kwa sababu Enoch Tettey ana urefu kidogo. Kwa hiyo Ibrahim Mafia inabidi aweze kuwa makini sana kwenye defense yake, na aweze kuwa makini jinsi anavyotoa mashambulizi yake na aweze kujilinda kwa wakati.
Katika kile ambacho nimegundua, Enoch Tettey akiona Ibrahim Mafia ameweka gadi ya maana, yani kwa maana kwamba Ibrahim Mafia akimwona Enoch Tettey ameweka gadi kibanda, anajitahidi sana kupiga bodi. Anaamini akimpiga katika bodi atakuja atachoka, afu mwisho wa siku anaweza akapata nafasi nzuri ya kuweza kufanya mashambulizi.
Of course anaweza akapata nafasi nzuri ya kupata mashambulizi, lakini pia ile ni mbinu mojawapo ya kufungua mikono ya mpinzani. Yaani anamtaka atoe ile mikono ili gadi yake ifunguke aweze kupiga panchi zake kama ni left hook au uppercut ambazo zinaweza zikampa matokeo wakati wowote. Lakini kitu asichokielewa Tettey ni kwamba anaingia kwenye mfumo wa Ibrahim Mafia na unamletea madhara kwa sababu anachoka yeye mwenzie, huo ndo mfumo wake.
Yeah. Yeah. Tettey anaonekana kuzidiwa, lakini pia anatafuta upenyo kwa ajili ya kuweza kupata nafasi ya kupumua. Enoch Tettey amekubali raundi ya pili. Enoch Tettey, refa anamwambia hapana, hapana, hapa tunaendelea. Refa huyu kutoka nchini Afrika Kusini, refari wa mkanda huu wa WBC anamwambia hapana, hamna kukubali kuchutama, lazima hii shughuli mloanza nayo muimalize. Ibra anatafuta nafasi ya kuweza kupachika panchi kwa ajili ya kuweza kumaliza shughuli mapema.
End of round number 3.
Raundi ya tatu imemalizika.
Interesting round opening bout of the card of 10 rounds with the belt on the line, which is none other than WBC Africa belt. And this has been organized by PAF ambaye ni CEO kutoka PAF Promotion.
Enoch Tettey jicho lake la kushoto tayari limevimba, na hii ni kwa sababu ya ngumi nyingi ambazo ameruhusu.
Tunaye pia DC kutoka Kinondoni, DC wetu Saad Mtambule, lakini vile vile tuko na Karume tunaye pia Robert Mchekeli, Selemani wetu, Mama za chama, mama za nyumba, aka Chichi, aka Mama, aka Master.
Na ukitazama nimekwambia jicho limevimba, na hii ni mizinga kutoka kwa Ibrahim Mafia. Hamisi Mwakinyo akiendelea kumpaka mafuta ngumi zisimletee madhara. Huyu ni kocha Tipo kutoka nchini Nigeria, ameshushwa katika Mafia Boxing Promotion Gym kwa ajili ya kuwanoa mabondia wa Mafia.
Seconds out of the ring. Seconds out of the ring. We are going to round number 4.
Tunaona katika mpira makocha wa kigeni, safari hii kwenye ngumi tunaona makocha wa kigeni. Hii ni raundi ya 4, ni pambano la raundi 10 na ni ubingwa WBC Africa Ibrahim Mafia dhidi ya Enoch Tettey kutoka nchini Ghana. Juma,
Ya, gemu nzuri. Maboksa wote wanahari ile nzuri ya kupambana. Kwa kikubwa tuangalie raundi hii itakuwaje? Tuingie raundi hii.
sawa, ni raundi ya 4, wanatafutana. Yes, jabu imefika, jabu nyingine imefika hiyo ndio. Ibra na Bob kidogo kuna kitu anakitafuta.
Ya.
Kuna kitu anakitafuta, either body au kupiga pale pale ambapo alipopaanzisha. Enoch Tettey amekuwa mjanja, ameanza kukimbia na amekuwa hataki kusimama sehemu moja, anabadilika kwa sababu inawezekana katika kona yake amemwambia ukikaa sehemu moja unampa nafasi mwenzako kuweza kuchagua ngumi, apige body, apige kichwa, apige wapi.
Ya, Enoch Tettey ameamua sasa hivi kutembea kwa sababu ameona Ibrahim Mafia ni mchezo wake wa kustiki kupigana. Kwa ameona hii shughuli ya kupigana inaweza kumtokea kitu chochote. Akaona bora atembee. Sasa hivi anatembea, ana score, anapiga moja moja, anapiga jab, anapiga right. Kwa kikubwa hapo Ibrahim Mafia inabidi aweze kumkaba, aweze kukaba engo, aweze kumsogeza kwenye kamba, aweze kupiga mashambulizi yake ya hatari.
Ndio mabondia wanapigana, lakini sasa hivi imekuwa kama wote wamestukiana, wote wanatembea, wote wanakwepa.
Ya.
Ibrahim Mafia kuna maelekezo nahisi ameyapata kwa Tipo kwamba ukimsogelea inama, kwa sababu ni mwepesi sana kurusha ngumi huyu Mgana.
Ya.
Kwa hiyo ukipata nafasi inama, ukiinuka tunainuka na ngumi moja, wanapelekana mpaka chini.
Ya.
Hii ni raundi ya 4, amekaa kitako, refa anamwambia nyanyuka.
Ya, raundi ya 4, raundi ya moto. Maboksa wote washawaka moto.
Miili imekubali, wote wamefanya mazoezi vizuri, wote wametrain. Anacheza foul, kamweka katika kipepsi na mwisho wa siku amemlazimisha kwenda chini.
Ya.
Refa anamwambia hii ni mara pili, ukiendelea tena na kukata point, endelee tupigane.
Hizi faulo kama hizi usipokuwa makini zinakutoa kabisa kwenye mchezo.
Ndio. Ndio.
Kinachoendelea Tettey kashachoka. Kwa hiyo Tettey kama kashachoka anafanya kuforce kumtoa Ibra mchezoni.
Sasa hizi zinamtoa mchezoni mpinzani au anayecheza faulo?
Mpinzani anayecheza faulo anafanya hivyo makusudi ili kukutoa kwenye mchezo. Kwanza zinakuchosha vile anavyokuclinch zinakuchosha, lakini pia anakutia hasira, lazima utapaniki kwa sababu anakuonea.
Yes, jabu imefika katika kichwa cha Ibra, na ukitazama vizuri Enoch Tettey ni mjanja, anapiga, anamshika, anapiga, anamuibia, anamficha, hii katika kuhakikisha kwamba hataki ampe milioni 3 Ibra, hataki.
Ni milioni 10 ikipatikana knockout ya Ibra ni milioni 10.
End of round number 4.
Sawa, ni milioni 10
Yeah.
Ina maana this bout is over 10 rounds with the title at hand, and it's between Ibrahim Mafia in the red corner fighting out of Master Enoch Tettey in the blue corner.
kwa sababu ni pambano la mkanda na pambano la ubingwa WBC Afrika. Raundi ya 4 imetamatika. Sasa tunaenda kwenye kona kwa ajili ya kuona walimu wanawaambia kitu gani. Tazama vizuri, anapiga bodi Ibra, anapiga tena right jab. Yes, ndio ni ngumi ambazo zimefika na zingine zimetua bodi, zingine zimetua katika gadi namna hiyo.
Seconds out of the ring. Seconds.
Ibra anamaliza. Enoch Tettey mjanja Anamshika, anaogopa kwenda down moja kwa moja, anaogopa kuhesabiwa. Ibra anataka kumaliza,
Ilikuwa
Ibra
hataki mchezo.
inapatikana milioni 10.
Mafia inabidi atulie sasa, kwa sababu mpinzani wake kashaonesha hali ya uchovu, inabidi atulie aweze kuona wapi apige aweze kumaliza.
Yeah. Hey.
Asiwe anaingia tu, kwamba aweze kutulia, aangalie wapi kuna makosa aweze kumuini mpinzani wake, kwa sababu mpinzani wake anaonekana tayari kashakubali, kashaanza kuzisikia zile uchungu zile za ngumi za Ibra zinavyompiga. Kwa hiyo Ibra inabidi atulie, anaweza akapata knockout nzuri kabisa.
Ndio, nilikuwa nakwambia kwamba katika gym ya Mafia wenyewe wanasema ukimwona captain wao ameinama, anakushambulia huku anainama, anakushambulia huku anainama, kuna kitu anakitafuta.
The result has gone from the Royal Boxing Council as number B has scored 38 as follows. Judge A has scored Ibrahim 39 and Tete 37.
Umeelewa vizuri? Ibra kuna kitu anakitafuta, kama ni knockout kwa ajili ya mama, lakini pia ni heshima kwa ajili ya taifa la Tanzania.
Judge number 2 has scored. Judge B has scored 39 as well as 37.
Hataki tena kupoteza nafasi ya kupata huu mkanda. Amemweka kwenye kona nzuri ENOCH TETTEY, lakini pia ENOCH TETTEY mwenyewe anaonekana kama anapumulia mipira ukimtazama vizuri.
Judge number 3, C has scored, or Judge C has scored 40 to 38 as of round number 4.
Ni raundi ya moto, raundi ambayo Ibra anataka kufanya maamuzi, lakini pia vile vile huyu bondia ni mjanja, huyu bondia ni mjanja, amemruhusu Ibra kucheza sana kwa ajili ya kuweza kupunguza energy yake.
Matokeo kufikia raundi ya 4 kutoka Royal Boxing Council yanasema Judge number A ametoa pointi 39 mpaka 47 kwa 45. Judge number B ametoa pointi 39 kwa 35.
Na mfosi Ibrahim acheze faulo kwa sababu anapokuwa anainama lazima afikie juu ya shingo yake, anamfosi acheze faulo, na ukicheza faulo mara kadhaa hawa jamaa wanakata pambano, unajua eh?
Judge number 3 ametoa pointi 40 kwa 38 hadi yalipoisha round ya 4.
Huu ni mkanda mkubwa. Na huyu nani Tete kashachoka, yani kashachoka hapo, anachezea uzoefu tu.
Sababu sinaingia
Kama Ibra akiamua kutuliza akili acheze mfumo wa kumuangalia, anamuona vizuri yani.
kitu na
Asikurupuke.
Yes, ndio
Yani anamuona anacheza kwa hivyo, lakini anamuona. Itampa matokeo mazuri sana. Anaweza akaipata knockout mapema kwa sababu Tete kashaonyesha udhaifu tayari.
namuona kwenye kona ya Ibra, Zayumba mwenyewe kiti kimekuwa cha moto, amesogea kwa ajili ya kuweza naye kuangalia kwa umakini na kumpa maelekezo mawili matatu. Lakini pia mashabiki wanakuambia wewe ENOCH TETTEY tulia upigwe. Watu wanataka wewe upigwe ili washangilie. Yes, body punch imefika, right imetua vizuri. Yes, right pia imetua. Raundi imetamatika na sasa raundi ya 5 imetamatika.
End of round number 5, remember that this bout is scheduled for 10 rounds with the WBC Africa belt on the line.
Katika raundi 10 tumebakiza raundi 4.
This fight is organized by none other than Mafia Boxing Promotion, and our sponsors for the night are SNA Logistics, Shoprite Plaza, Dahau Cosmetics, Asas Dairy Home, GSM, Mafia Security, Mafia Air Conditioner, Mafia Pharmacy, Royal
ENOCH TETTEY kama jina lake linavyosema anaonekana pia kama hali ni tete. Juma Choki, kwa namna ambavyo umetazama raundi hii ya 5, kuna kitu Ibra anatakiwa aongeze kidogo, kwa namna gani aweze kufanya biashara itamatike mapema.
Kwa sababu mpinzani wake kashaonesha hali fulani kwamba zile punch anazompiga zimemuingia.
One Pharmacy, Zion Ocean, and we are live on Crown TV channel number 416 on Azam TV decoder, as well as Azam Plus.
Kwa hiyo Ibra inabidi sasa hivi afanye utulivu tu
We say hapa ni nyumbani, this is your home, Crown TV is your home.
aweze kumaliza game mapema, kwa sababu mpinzani wake anaonekana kashakubali, kaonesha hali fulani hivi. Kwa hiyo inabidi aweze kutulia na aweze kufanya finishing ilonyooka zaidi.
Seconds out of the ring, Wasaidizi Njolingo, we are headed to round number 6.
Sasa ni raundi namba 6 na watu wanamwambia tulia upigwe, tulia utandikwe, na watu wamefata vitasa, masumbwi, ndondi, panchi. Yes, Ibra amekuwa akianza na jabu yake sasa, anataka kufungua ngome ama kufungua gadi ya ENOCH TETTEY ambayo inaonekana kama inaruhusu ngumi nyingi sana, na ENOCH TETTEY anacheza kwa kutembea sasa, labda ni maelekezo kutoka kwenye kona yake au amemzingatia Ibra ni bondia ambaye ukikubali akuweke sehemu moja basi itakuwa ni madhara kwako.
Nimeona kidogo raundi hapa Ibra kuna mabadiliko kayafanya. Naamini kwenye kona yake wamembadilisha kwamba anaanza na jab, anaanza kumsoma kwamba aweze kujua wapi aweze kutupa mashambulizi mazuri na aweze kupata matokeo mazuri. Kwa hiyo kwa raundi hii naona Ibra kidogo anaonyesha mchezo wa mabadiliko kidogo, anaanza na jab, anapiga jab juu, anapiga jab tumbo, anatembea, anakaba engo kwamba aweze kumtamanisha mpinzani wake anaweza kumpata kama hivyo unavyoona.
Mwamuzi anakataa na anasema bwana sasa na kufuta, tunaendelea. Nikukumbushe ni pambano la raundi 10 na ni raundi ya 6, zimesalia raundi 4 katika kuhakikisha pambano hili linatamatika vyema, lakini pia ni pambano la mkanda WBC Africa, pambano la raundi 10 kama nilivyokuambia, Ibrahim Mafia kijana miaka 21 dhidi ya ENOCH TETTEY kutoka kule nchini Ghana. Ni Ibrahim Mafia hajapoteza pambano hata moja, lakini pia amesare pambano moja katika mapambano ambayo amecheza.
Je, ataenda kubeba mkanda ambao aliukosa dhidi ya Sabelo Ngebinyana au mkanda utaenda nchini Ghana? Mwamuzi ni kile ambacho kinachotokea ulingoni, na Enoch Tete anaonekana sasa kama anaruhusu, anamkaribisha Ibra acheze na yeye, na yeye aweze kucheza pia vile vile. Leila, namna ambavyo pambano linavyoendelea, Enoch Tete amekuja kubadilika au Enoch Tete yule yule tangu raundi ya mwanzo?
Naam. Enoch Tete yani katika hizi raundi tatu za mwisho za kabla ya kufika hii, tuseme kuanzia raundi ya 3, ya 4, ya 5 na hii ya 6, amekuwa anacheza mchezo wa aina moja, maarifa yamepungua. Kwa hiyo yani hapo Ibrahim hii raundi inaona ameongeza utulivu. Aendelee kuongeza utulivu hivyo hivyo, ana uwezekano mkubwa sana wa kupata knockout kwa sababu ya kuongeza utulivu wake kwenye ring. Yaani ukiwa mtulivu kwenye ring na akili yako inatulia, unaona kile ambacho kinakuface mbele yako. Lakini ukiforce bila kutumia maarifa unakuwa huoni na unaweza ukawa unapiga ngumi zinaenda zinafika hewani. Ndio.
Ukiwa mtulivu kwenye ring,
una uwezo wa kumuona mpinzani wako namna gani anakuja na una ngumi yake uweze kuicounter namna gani.
Naam, fight imekuwa nzuri, watu wanapigana, lakini kadri wanavyopigana, kadri muda unavyosogea, naona kuna namna ambavyo mabondia wote hawataki wapigwe kizembe.
End of round number 6, fighting out of the red corner, it's Ibrahim Mafia, and he's fighting against Enoch Tete in the blue corner.
Napenda kutambua uwepo wa sio mwingine bali ni Aristide Rubea, tuko naye humu ndani, lakini mpenzi mkubwa kabisa wa ngumi sio mwingine bali ni Chiki Mchoma, naye tupo naye. Kutokea Knuckles Camp tunaye Mfaume pamoja na Mafua, bila kusahau Emmanuel Mwakembe all the way from Mbeya, amekuja kutizama watoto wanavyozichapa hapa ndani. Champion Fadhili Majia pia tuko naye, bila kusahau best couple in Tanzania Ray pamoja na Chuchu Hans. Tunaye Mada Maugo, mwenyekiti, makamu mwenyekiti wa mabondia, bila kusahau Priska Kishamba all the way from Clouds FM. Seconds out of the ring, seconds out of the ring. We are going to round number 7.
Wow, naona Ibrahim Mafia ameanza vizuri, ameanza kwa kukata ring. Yaani anamkatia ring, I mean Tete. Na kama atacheza kwa mchezo huu ina maana Tete, wow, unaona kama hivyo anambana, anakuwa hana pa kwenda. Acheze kwa kumkatia ring namna hiyo, Tete atakosa maamuzi.
Ndio. Ni raundi aina yake, raundi ngumu. Tete mwalimu wake akamwambia bwana, panchi nyingi zinafika. Kwa hiyo tucheze tutembee, tucheze tutembee, tuhakikishe kwamba tunalinda kile ambacho tumekipata tangu raundi ya kwanza mpaka sasa. Juma, kwa namna ambavyo umemwona Tete, energy bado ipo, utimamu wa mwili bado upo vizuri.
Ya Tete Ya Tete energy bado ipo, lakini kwamba anajiami kwamba kama unavyoona kashakuwa damage, jicho moja limefunga. Kwa pale anachezea uzoefu tu na experience alikopo nao na jinsi mazoezi, endurance yake ya mwili alikopo nao ndo kinachomsaidia kitu kama hicho. Kwa kikubwa hapo Ibrahim Mafia angeweza kutulia, angeweza kupanga hesabu zake. Mimi naamini anaweza akapata finishing ya maana kabisa. Aweze kucheza box, aweze kuangalia mpinzani wake wapi anapokosea, wapi aweze kukaba hengo na aweze kucheza naye, kwa sababu tunaona Tete sasa hivi amekuwa mtu wa kutembea, anatembea anaenda kushoto na kulia, kwamba kutembea kwake sio kutembea labda kutembea na kutupa mashambulizi, ni kutembea kama kwa kujihami.
Yes.
Kwa Ibrahim Mafia inabidi atulie aweze kumsoma vizuri mpinzani wake, wapi aweze kufanya finishing.
Kwa hiyo ukitazama vizuri finishing kwa Ibrahim kama ni kitu ambacho kinamsumbua.
Yaani
Ukitazama vizuri namna ambavyo Ibrahim Mafia anacheza, finishing kama kitu ambacho kinamsumbua.
Ibrahim ni KO artist, kwamba sijajua labda mpinzani wake aliyokutana naye leo ni ana experience kidogo kwenye maisha ya ulingoni, kwa hiyo inakuwa vigumu nao, kwa sababu kila boxer ukikutana nao sio kila boxer anaweza kumpiga knockout, no. Kuna boxer nyingine knockout inabidi uta reset kwanza uitafute, so usikurupuke tu uweze kutegemea kama mimi nitaenda kushinda knockout, akiwezi akipo kitu kama hiyo kwenye ngumi. Kwa kikubwa Aweze kumsoma box yake vizuri, na kama anavyocheza hivi naona anaonekana kwamba Enoch Tettey energy yake chanza kila raundi zinavyoenda nguvu yake inazidi kuisha. Kwa hiyo Ibra inabidi aweze kuifanyia kazi, aweze kuwafanyia kazi makosa yake. Mimi naamini ataweza kupata matokeo mazuri kama hivi unavyoona.
Wow, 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 wow.
Pointi
Enoch Tettey, wow, wow.
Oh,
zinabadilishwa, Ibra Mafia anaenda,
Ibra anataka kumaliza.
wow.
anazidi kumkaba. Ni mechi nzuri.
Lakini Tettey ni mjanja.
End of round number 7.
Oh.
Remember that this bout is over 7 rounds and there's WBC
Kengele imemwokoa Tettey.
Ya,
Kengele
belt African
lakini mbali na
imemwokoa Tettey.
Boxing belt is on the line.
kengele yeye mwenyewe ni mjanja kwa sababu ukiangalia namna ambavyo alivyokuwa anapokea punch,
This bout has been organized by none other than Mafia
Na
jab nyingi zinatua, right nyingi zinatua.
Boxing Promotion.
tubia kupitia taifa kupitia boxing katika knockout ya mama. Leo tupo Magomeni hapa City Center, tunaangalia mapambano haya moja kwa moja yanarushwa live kupitia Crown TV. Wow, nimeona nice left hook kutoka kwa Ibrahim Mafia.
Ibra Mafia.
Wow, wow, wow. Tettey kapoteza mwelekeo. Tettey amepoteza mwelekeo. Hakika Tettey ni bondia professional. Ingekuwa sio bondia professional na hizi kelele na vile anavyopigwa hizo panchi ingekuwa kashaacha muda mrefu sana. Hakika yeye ni professional, lakini pia ni msifu Ibrahim Mafia kwa kupiga ngumi target na anatumia power, anatumia power lakini zote zinafika on target.
Ndio.
Uvumilivu wa Tettey unambeba.
Amemweka kwenye target. Tettey kila akitaka kwenda yupo katika target za Mafia.
Na
Amemweka kwenye target. Anaamua kutembea sasa.
Ya, Tettey ameamua atembee kwamba anaona mashambulizi yanakuja ni mashambulizi makali sana kutoka kwa Ibrahim Mafia. Lakini anaona bora atembee kwamba aweze kupunguza ile pressure ya Ibra, kwa sababu Ibra anakuja kwa pressure sana raundi hii.
Naam, Enoch Tettey
nafikiri Ibra angerudi nyuma.
anataka kucheza ndivyo sivyo. Referee kasema amemkwatua.
Anakatwa pointi.
Amekatwa pointi.
Anakatwa pointi moja. Ina maana kwenye 10 zinabaki 9.
Kwa kila jaji.
Yaani kwa kila jaji kwenye 10 zinabaki 9. Hapo ni nje na score zote za raundi.
Kashapoteza pointi na alikuwa anataka kumwangusha.
Amepaniki, Tettey amepaniki.
Yes.
Hii kitu imemtoa mchezoni na hiyo kitu ni balaa.
Huyu ni referee wa kimataifa, eh?
Ya, hii ni marefari wa kimataifa mpaka majaji ni wa kimataifa.
Nikukumbushe. Hadi majaji wa kimataifa pia kutoka Kenya, kutoka Afrika Kusini, na referee mwenyewe pia anatoka Afrika Kusini.
Ya.
Hata pia Vice President ama makamu wa rais wa mkanda huu anatoka nchini Afrika Kusini. Kwa hiyo ni wanaangalia kila kitu, hatua moja baada ya nyingine.
Ibrahim Mafia anapiga body punch nzuri pale.
Lakini kuna kitu nimekiona pia kutoka kwa Tettey. Kuna muda alishambuliwa ngumi nyingi sana na Ibrahim Mafia, akawa ameangalia kwenye kona, kocha wake akawa na please, tulia.
Naye pia Ibrahim Mafia amekatwa point.
End of round number 8. Remember that this bout is of 12 rounds and the title belt
Nilikwambia hawa marefa na hawa majaji ni wa kimataifa. Ibrahim Mafia amekatwa pointi kwa kupigwa kichwa.
is none other than the WBC Africa Bantam Championship, which is vacant at the moment.
Yeye alikuwa anampiga mwenzake kichwa, amekatwa pointi kwa mujibu wa mwamuzi. Na Tettey amekatwa pointi kwa kutaka kumpiga mwenzake ngwala, au watoto wa mjini wanaita mtama.
And tonight we're going to know who the champion is. This bout is between none other than Ibrahim Mafia from Tanzania fighting against Enoch Tettey Tettey all the way from Ghana.
Enough. Kwa hiyo hapo kila mtu katolewa pointi moja moja, imebaki pointi za marefa.
This night has been organized by none other than Mafia Boxing Promotion with the CEO, promoter Anatole.
Refari anaangalia sana kila kitu, hasa haya masuala ni ya msingi sana.
Napenda kutambua uwepo wa sio mwingine bali ni Alikiba, lakini pia yupo Ivan Super Mario, tuko naye humo ndani.
Baadaye yanakuja kutokea matokeo, Leila unasema haiwezekani, mbona 1 2 3, lakini unasahau ulimpiga mtu kichwa ukakatwa point, ulitaka kumwangusha mtu ukakatwa point.
Rais wa Crown Media Sio mwingine bali ni Alikiba, naye yupo hapa akiangalia kutumbuiza.
Umeelewa vizuri? Lakini pia hii raundi ya 8 imetamatika, tunaenda katika raundi ya 9 na unatupata moja kwa moja live kupitia Crown TV channel 416 kupitia kisimbuzi cha Azam TV.
Ladies and gentlemen, those seconds out of the ring, we going to round number 9.
Katika Azam Max pia Crown TV tunapatikana, Mafia Online TV pia tunapatikana. Pambano
Ibrahim Mafia
Mwisho
limemalizika.
tayari ameshindwa kurudi kwenye game.
wa pambano.
Pambano limemalizika katika raundi ya 9.
Milioni 10 ya mama imetoka.
Bondia ambaye amepoteza tena leo katika pambano dhidi ya Ibrahim Mafia, lakini pia Ibrahim Mafia hajawahi kupoteza tangu alipoanza karia yake ya boxing. Nikukumbushe tu Ibrahim Mafia Amecheza mapambano 12 mpaka sasa, ameshinda 11, sare ni moja, lakini hajapoteza pambano hata moja. Lakini Enoch Tettey yeye amecheza mapambano takribani 12 na pambano la mwisho yeye alimshinda Raymond Komi, na leo amepoteza dhidi ya bondia Ibrahim Mafia. Na sasa tusubiri namna ambavyo Wasiwasi Mwabulambo akiingia ndani ya ulingo kwa ajili ya kuweza kutangaza matokeo. Wasiwasi Mwabulambo hana wasiwasi na kazi yake, lakini pia mashabiki wamekuwa wengi na wengi wakiendelea kufuatilia. Nikimwona Irene Uwoya naye pia yuko hapa na kijana wake Krishi, anamleta mwanae kwenye masumbwi, sijui anataka naye mwanae acheze masumbwi. Juma Choki, hii sura ya ngumi ya mtoto wa Irene Uwoya huyo Krishi.
Akitreniwa anakuwa boxer mzuri, sura soro bro. Yeah. Na pia sura soro, na pia tunajivunia sasa kwamba tuna
Sura
Ndio kama upige mahesabu
mabingwa wakubwa wa mkanda ya kimataifa. Sasa hivi tunaona Ibrahim Mafia anaweza kukabidhiwa mkanda wake wa WBC, Fadhili Majia, Hassan Mwakinyo, wote wanatuwakilisha vizuri katika mikanda yao ya kimataifa. Kama tunavyoona Hassan Mwakinyo ana mkanda WBO Africa,
Ndio baada ya kumpiga Patrick Allotey,
ya Fadhili Majia ana mkanda WBC Africa.
baada ya kumtandika Sabelo Ngabinyana.
Sasa hivi tunamuona Ibrahim Mafia anapata tena mkanda wa WBC Africa. Kwa hiyo kwamba boksi yetu ya Tanzania inazidi kukua viwango vya hali ya juu, kwamba kila uzito sasa hivi tuna mikanda mikubwa ya kidunia.
Kwa mujibu wa wenye TV, ningeomba viongozi wetu waweze kufika kwanza kwenye ulingo kabla mjaendelea kuzungumza yale ambayo yamejiri.
Kwa tunafanya vizuri tu, tunashukuru sana kwa support sana ya serikali yetu pia na wadau mbalimbali.
Nikisema knockout ya, tunamalizia nini? Knockout ya
TKO ya nani? Knockout ya nani? Mzuka mwingi sana. Ladies and gentlemen, we do have the official results with us as the bout unveiled. This was about for the WBC African Bantamweight Championship, to which it was vacant at the moment. We were headed for 10 rounds, but when we got to the 9th round, the opponent from Ghana said he's not going to fight anymore. Hence, the referee had no choice but to stop the bout. And that means this is none other than a technical knockout in the 9th round. Your winner from the red corner, Ibrahim Mafia.
Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.